Watu wengi walikuwa nasema eti ati ndugu ya rais haizi akanunua kiatu, ati hiyo mguu yake ati haiwezi ingia kwa kiatu. Nyinyi watu mko na maneno sana bana. Sasa hiyo maneno yenu ilifanya nikaenda nikafanya kazi kwa bidii, nikafanya kazi pale na hapa na pale mpaka nikakuja nikanunua kiatu. Na sio kiatu tu hivi hivi, ni sharpshooter. Hii ni sharpshooter. Eh? Sio kiatu tu hivi hivi, niling'ang'ana nikanunua kiatu. Ndio msije mkasema ati oh, ati sasa huyu ni kama nyota yake ya kuvaa kiatu ati ni kama iliibiwa. Hapana. Nimenunua sasa kiatu. Hii itashtua. Na hii ingine hii tu ni kwa venye tu imeharibika hapa chini. Hapa chini hapa ni chini tu. Hapa watu hawezi ona, lakini huku juu kiatu iko sawa. Kiatu huku juu kuko sawa. Kwa hivyo lazima ning'are bana. Sasa ombi langu linaenda direct kwa serikali. Serikali ya Kenya, tafadhali naomba. Mikutano yote yenye mnafanya, mikutano yote yenye mnaandaa, tafadhali mkuwe mnanialika. Nimeshapata kiatu ya heshima. Mambo na nguo tu, hiyo tusizungumzie sana. Kiatu iko hapa, kiatu sharpshooter. Kiatu ya heshima. Hapa chini msijalishwe. Hapa nitajua mambo yake, nitajua jinsi ya kurekebisha hapa. Lakini kiatu ninayo. Kwa hivyo serikali, msione hii kiatu hivi hivi. Hii kiatu ni kiatu ya heshima. Hii kiatu inaweza kanyagia siri zote za serikali. Kwa hivyo serikali, kama mnataka siri zenu zikanyagiwe vizuri, iteni mimi nitakanyagia, nitakuja na hii kiatu, nitakanyagia hizo siri zenu. Nitakanyagia. Tafadhali, tafadhali serikali. Mkwe mnanialika kwa mikutano yote mnaandaa. Mimi ndugu ya rais, niko na kiatu sasa. Hii ni ya kukanyagia siri bana. Hao watu wa kuongea ati oh, mara ati kiatu huyu hawezi vaa kiatu. Hiyo nimepata dawa yenu bana. Nimepata dawa yenu. Lazima hii itawazima. Hii itawazima. Kiatu ninayo sina.